Katika uchumi na biashara wiki hii utajadili haja ya kuwa na kipindi cha mpito katika kutekeleza bajeti ya serikali.
Katika makusanyo ya mapato kwa hao wanaolipa mapato, kuna mambo ambayo kama hayatabadilishwa, mifumo, miundo, taratibu, pengine hata miundo mbinu, hasa kwenye upande kwa mfano wa kukusanya mapato, kama yasipobadilishwa inaweza ikawa tabu kuanza kutekeleza bajeti kama inavyotakiwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini utaona mwisho wa siku tunachozungumza hapa ni kwamba swala la kodi ni lazima litabirike, ni swala la muda mrefu. Lazima mlipaji aweze kuliona kwamba kwa mwaka ujao wa fedha nitaongezewa gharama kiasi fulani kusudi kuweza kujiandaa. Kwenye tangazo katika magazeti kwamba kama kuna muamala ambao gharama yake ni shilingi 1000, sijui imekokotolewa vipi, lakini inaonekana kwamba kodi kwa maana ya ongezeko la thamani inabidi iwe shilingi 152. Nafikiri inachanganya kwa sababu asilimia 18 ya shilingi 1000 ni shilingi 180.
Hayo na mengine mengi ya uchumi na biashara utajadili tukiwa na mchumi wetu nguli Profesa Honest Ngowi. Ni Jumaa hii saa 1 kamili usiku hapa ITV. Usikose.